Mmetunzwa na nyie mkatunze ile miundombinu. Manake pale inaweza ikaharibika koki tu mkamsubiri mkurugenzi. Hapana, lazima miundombinu itunzwe. Nimesema maji yakipotea hatuna uhai. Kwa hiyo lazima tutunze miundombinu, na wote ni mashahidi. Tumekuwa tukipitia wakati mgumu sana wa kiangazi, tunakosa maji kwa ajili ya mifugo yetu, wakati wengine tunakosa maji kwa ajili ya matumizi ya ndani. Sasa leo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametutua mzigo huo, ametuletea maji mpaka pale. Nimeambiwa mji uko jirani hapa, hukatazwi kuvuta bomba kupeleka nyumbani kwako ukaoga bomba la mvua. Lakini uishie hapo. Kama una shamba ambalo nimeambiwa mnagawa hati ambalo tayari limeingia kwenye mradi wa Tutunzane, peleka maji mpaka shambani. Hiyo ni kazi ndogo sasa imefika. Peleka maji shambani, weka miundombinu yako ya kunyweshea kule, panda malisho yako pale, kuwa salama wewe na mfugo wako. Ukisikia kufuga kisasa ndio huko sasa. Faida yake ni ipi? Faida yake hutotembea na mifugo mbali mrefu, utaondokana na ile migogoro ambayo imekuwa ikikukabili. Wakati wengine unaingiza ng'ombe shambani, utaondokana nayo.
Utekelezaji wa miradi hii unalenga kulinda vyanzo vya maji kwa kudhibiti shughuli za kibinadamu zisizoendelevu, kupunguza migogoro ya matumizi ya ardhi na kuhakikisha mifugo hainywi maji moja kwa moja kutoka kwenye vyanzo vya maji. Mipango huu husaidia kuelekeza matumizi ya ardhi kwa njia bora na shirikishi, huku mabirika yakichangia kwa kiasi kikubwa kupunguza mmomonyoko wa udongo na uharibifu wa mazingira kando kando ya mito hiyo, kuimarisha upatikanaji wa maji kwa matumizi ya sasa na ya baadaye.
Tuna changamoto sana ya maji, yaani tunapata shida sana ya maji, tunafuata kikundi, yaani tunapata shida sisi Wamasai na ng'ombe, tunapata shida sana kwa sababu kule ikifika ng'ombe hawezi kuingia kondeni kufuata maji, wanasuriwa.
Changamoto ambazo bado tunazo, kwa kweli huu mradi ni mzuri ulipokuja, lakini wakazi wengi katika jamii ya wafugaji katika makazi yao bado ile huduma stahiki ya maji kupatikana kwake bado haupo jirani na makazi. Tumepokea kweli mradi huu, lakini kwa leo hii tumepata mwanzo. Lakini natoa tu wito kwamba serikali bado kidogo tutathmini, si maji tu, hata changamoto ya umeme katika jamii ya wafugaji hamna. Kwa hiyo tunaomba serikali kwa ujumla ituzingatie katika upatikanaji, kuhakikisha huduma za muhimu za kijamii zinapatikana kwa ujumla.
Huu mradi tumeupokea na tunaupenda na tunaufurahia kwa sababu ni mradi ambao umekuja kutatua changamoto ya mifugo katika eneo letu. Mifugo yetu ilikuwa ina changamoto nyingi sana ya kukosa maji, huduma ya maji. Lakini kwa sasa huu mradi utakuwa chachu na itatatua migogoro yote ya maji katika eneo letu. Kwa tunawashukuru sana watekelezaji wote waliohusika katika mradi huu, ikiwemo serikali, bonde la Wami Ruvu, pamoja na wote ambao wameshiriki